Ni wazi kwamba kuongezeka kwa makusanyo ya kodi ni matokeo ya jamii kuwa jamii ya walipa kodi kuwa wazalendo zaidi na kujitoa. Hakika tumeona hili kwa sababu kila mkoa kwa nafasi yake wamejiongeza. Mamlaka ya Mapato Tanzania inayo jitihada zake za utatuzi wa migogoro mbalimbali. Najua katika ulipaji wa kodi haikosekani migogoro kama ilivyo kwenye jambo lolote, na hivyo kama alivyoagiza mama Mheshimiwa Rais, tunaendelea kutatua migogoro mbalimbali. Migogoro isiwe sehemu ya kusababisha tusikusanye, isiwe sehemu ya kuwakwaza, na ndio maana Kamishna Mkuu ameagiza kila siku ya Alhamisi kila mkoa utenge siku hiyo kuwasikiliza walipa kodi na kutatua changamoto zao, na isiwe kwamba tunavutana kwa ajili ya kukusanya kodi au kutatua kupata changamoto mbalimbali hazitatuliki.
Sasa serikali imeendelea kutengeneza mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara, mazingira wezeshi ya ulipaji wa kodi, na yapo maelekezo kabisa tumeendelea kupewa na Mheshimiwa Rais kwamba mamlaka ya mapato pamoja na mamlaka nyingine zote zinazosimamia ukusanyaji wa kodi tusitumie nguvu na kuwafrustrate walipa kodi. Haya yote ni kuendelea kutengeneza ule uhiari wa ulipaji wa kodi. Sasa pamoja na kwamba serikali imeendelea kuwa rahimu kiasi hicho, bado wapo watu wachache ambao wanajaribu kukwepa kodi. Sasa kama nilivyoeleza hapa, lazima tuwe tunaona ni fahari kulipa kodi. Kwa kusiwepo na vitendo vyovyote wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa makusudi kabisa kukwepa kulipa kodi. Kwa kila mmoja apate mfumo rasmi wa ulipaji wa kodi ili serikali iweze kupata mapato sahihi.
Mwaka huu lengo letu kama mkoa wa Kilimanjaro ni bilioni 299.23 kwa mwaka mzima. Kwenye lengo hili kodi za ndani ni shilingi bilioni 101.78 na kodi za forodha na ushuru wa bidhaa ni shilingi bilioni 197. Unaweza ukaona hapo ongezeko la zaidi ya bilioni 63. Na kwa kipindi cha miezi saba, yani kuanzia Julai 2024 mpaka Januari 2025, tumeshakusanya bilioni 194 kati ya lengo la kipindi hicho ambalo ni bilioni 168, sawa na ufanisi wa asilimia 116.
Ya, kama unavyojua kwamba kodi ndiyo inayoleta maendeleo, basi kampuni yetu kwa inafanya biashara tumekuwa walipa kodi na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kulipa kodi bora Kilimanjaro. Kweli ni muhimu TRA kwa sababu walipa kodi kila siku wanakuja wapya, basi elimu iwe inatolewa kila wakati ili isiwe kuwapiga faini wafanyabiashara. Wakati mwingine elimu iwe inasaidia zaidi kabla ya kufikia huko kwenye mambo ya faini na mambo mengine.
Na ushindi upande wa forodha na upande wa mlipa kodi kwa wakati. Tunashukuru sana na kwa Bonite hiyo imekuwa kama ni tamaduni yetu. Huo ni utamaduni wetu kulipa kodi kwa wakati na kodi ya serikali tunaipatia serikali kwa wakati, na matokeo yake tumeyaona hata hasa kwa upande wetu, kwa upande wa jamii zinazotuzunguka pia tumeona tumeishiwa kodi yetu kwa sasa hivi barabara, miundombinu imeimarika kutoka wakati kiwanda kilipoanzishwa pale ilikuwa ni kama msitu tu, kulikuwa hakuna barabara nzuri. Sasa hivi kuna barabara ya lami mpaka vijijini, na ukiangalia pia kwa upande wa wananchi walio karibu wamepata huduma mbalimbali, kwa mfano dispensary nzuri.